Akothee, mmoja ya wasanii wa kike kutoka nchini Kenya, ameamua kutembeza fagio kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa maana ya kwamba ameunfollow baadhi ya mastaa ambao alikuwa anawafollow zamani, na miongoni mwa hao mastaa of course ni marafiki zake ambao wamekuwa nao karibu kwa muda mrefu sana. And by the way, Zari yupo kwenye hiyo list ya watu ambao wamekuwa unfollowed. Kumunfollow mtu ni kwamba hutaki kuona vitu vyake ambavyo anaviposti. Na Akothee ameweka ujumbe mrefu sana akieleza kwamba hawa watu wote ambao amewa-unfollow ni wanafiki, au sio? So unakumbuka Zari na Akothee wamekuwa ni washikaji mpaka kuna kipindi wakapanga kufanya ile project yao kwa ajili ya single mothers na vitu vingine. So wamekuwa ni watu ambao wamekuwa karibu sana sana, na hata social media muda mwingine unaona the way ambavyo walikuwa wana interact na nini, kuna mambo ambayo yanawahusu wakisemwa vibaya, wote wamekuwa na react na kumekuwa kuna hiyo chemistry ambayo ipo baina yao. So kwa kitendo cha Akothee kumunfollow Zari the Boss Lady, sasa hivi ukipita kwenye hii post ambayo ameiweka, asilimia kubwa ya mashabiki wanamshambulia Akothee na wengine wanaona kama amefanya kitu sio sawa, especially team Zari ambao hawajapenda kabisa hili ambalo amelifanya Akothee. Sasa ameandika tu kwamba it doesn't have to be a breaking news when I decide to unfollow some of my colleagues in the industry of social media. It's a way of getting fresh air. I have not broken up with anyone. I can't just continue pretending we're still buddies or friends, but not social media mates. I unfollowed a number of celebs yesterday. Reasons best known to me. I will soon block some who chat me on inbox or DM. I just learned they don't follow me, but I don't know how they get to see my ish and come on inbox and never comment on my wall. I am afraid they say opposite things to other people. I hate people who adore me in secret but try to play power games with me. We are not fans, neither are we in competition. I love and respect people. The only thing I can't do is I don't know how to pretend, and this day had to come. Sasa hapa anachokimaanisha ni kwamba haipaswi kuwa habari kubwa pale ambapo ninaamua kuwa unfollow wazee wenzangu huku kwenye mitandao ya kijamii. Ni namna tu ya kutaka kuwa sawa na sijaachana na mtu yoyote yule, ila siwezi kuendelea kujidai kuwa sisi ni marafiki, lakini sio watumiaji wenza wa mitandao ya kijamii. Jana nimeunfollow baadhi ya mastaa na sababu zinafahamika kwangu mimi, na punde nitawablock wale wote ambao wanachat na mimi kupitia DM au inbox. Nimegundua kwamba hawanifollow na najiuliza wanawezaje kuona vitu vyangu mpaka wanakuja inbox na hawajawahi kucomment kabisa kwenye page yangu. Naogopa kwa sababu nadhani watakuwa wananiongelea tofauti kwa watu wengine. Nachukia watu ambao wananiabudu kisirisiri na kujaribu kunichezea michezo. Sisi sio mashabiki na wala hatuko kwenye mashindano. Napenda na ninawaheshimu watu. Kitu pekee siwezi kufanya ni kuigiza. Some of them I would defend with my uterus when they attacked, but they will not come to my rescue when it's my turn. They will coil their tail and come back when the storm is come. Kwa maana ya kwamba wengine nimekuwa ninawatetea pale ambapo wanashambuliwa, lakini ikifika zamu yangu ama zamu ya kuniokoa, wote wanakunja mikia yao na wanarudi pale ambapo dhoruba imeisha. But I understand maybe they fear bloggers or they have underlying issues. Some of them never shared my work, but they will laugh at my funny videos and even go ahead and post my funny videos contents on their walls to get more likes and comments. If you can't share my work, don't share my videos too. Some of them I sent my songs every time I released a song. Not even one day will they post my song. They will tell me, oh, I will post on the weekends. Na hiyo inaishia hivyo, but they will come on WhatsApp like, hey girl, as if nothing happened. Some will only comment when the topic on my wall is trending just to get relevance. Akimaanisha kwamba lakini naelewa labda wanaogopa waandishi au wana mambo yao ya msingi. Wengine hawajawahi hata kuposti kazi zangu, lakini wanaishia tu kucheka kwenye video zangu za kuchekesha na wanaenda mpaka kuposti kwenye peji zao ili kupata comments na likes. Kama huwezi kuposti kazi zangu, usiposti video zangu pia. Wengine nimewatumia mpaka nyimbo zangu pale ambapo ninatoa, lakini hata siku moja hawajawahi kuposti wimbo wangu. Wataniambia tu, oh, tutakuposti weekend, na inaishia hivyo hivyo. Lakini wanakuja WhatsApp wakinisalimia tu, hey girl, kama hakuna kitu ambacho kimetokea. Wengine wataweka comment tu kwenye mada ambazo naweka na zina trend ili tu kuendelea kufahamika, and people be commenting under the comments collecting clouds. Kwa maana ya kwamba na watu wanakuwa wana reply zile comment zao tu, na wao wanakuwa wanaitumia hii kama kupata kiki. Unaona, I can't keep up with the fake social media stupid games.
Some follow me with fake accounts and later forget and say, oh, you know I saw you on Instagram and I wonder how. Kwa maana ya kwamba wengine wananifollow na account fake na baadaye wanakuja kuniambia, oh, unajua tumekuona Instagram. Najiuliza kivipi? Any celeb who feels I am irrelevant in the follow button can also unfollow. It's cleaning month. Be true to yourself and get some peace. If it doesn't inspire you anymore, unfollow. Peace, peace, peace. So hapa mwishoni anamalizia tu kwa kusema kwamba kwa star yoyote yule ambaye bado anamfollow anaweza akamunfollow tu kwa sababu kama atapenda, au sio? Anasema huu ni mwezi wa kufanya usafi. Uwe tu mkweli wa nafsi yako, usidanganye nafsi yako kwamba unanipenda wakati mwisho siku unipendi. Na kwa kile ambacho amekiandika toka mwanzo umekisikia hapo, anatafsiri kwamba hawa watu ni wanafiki. Wamekuwa wanamchekea tu nyuma ya kisogo, I mean wanamchekea usoni lakini nyuma ya kisogo inaonekana kwamba wanamzungumza vinginevyo au hawamsupport vile ambavyo yeye anategemea, ingawa yeye amekuwa akijitoa sana kwao.
Wanamfokea.
Yeye anawafokea.
Hivi ushawahi kufikiria siku moja kwenye ukurasa wako kupunguza watu?
Hapana, sina mawazo hayo na sijawahi ona sababu ya kupunguza watu kwenye peji yangu.
Kwa sababu ambacho amekizungumza hapa, anasema kuna watu wanakuja DM lakini hajawahi kuona comment zao wala like ya huyo mtu, lakini anakuja DM kumcheki. Umeona? Kwa hiyo nafikiri mimi simpingi kwa mawazo yake kwa kile ambacho amekizungumza. Umeona? Kwa sababu kama kweli mtu anakuja ana ku DM lakini hujawahi kuona hata siku moja na kusupport, unaachia ngoma lakini hajawahi kuposti ngoma yako. Ile ukiposti kichekesho utamwona anachukua na posti kwake ili pengine kuongeza followers na watu labda kucheka, zile views nyingi. Kwa hiyo kwa tafsiri utaona kabisa watu labda wanatumia vichekesho vyake kujiongezea followers, lakini hawana ile support kama kumsaidia kwenye kazi yake ya muziki.
Na kingine ambacho of course kimekuwa kinaendelea kwenye hii page yake, watu wanaona moja kwa moja Zari hapa, kwa sababu Zari ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa unfollowed kwenye hii page, au sio? Na kuna point ambayo Akothee ameandika kwamba amekuwa akiwasaidia watu wengine ambao wamekuwa wakishambuliwa. Of course tunaelewa amekuwa akimtetea sana Zari ambapo anashambuliwa mitandaoni. Ndio mtu mara nyingi ambaye amekuwa yeye anamtetea kama Akothee. Sidhani kama kuna mwingine, au sio? So Zari naye ukienda kwenye page yake hamfollow Akothee. Sifahamu kama alimfollow before ama alimfollow hapo zamani akaja kumunfollow. Hamfollow kabisa. Na kwa kile ambacho Akothee amesema amekigundua leo, amesema kwamba amegundua kuna watu wengine alikuwa na wafollow lakini wao hawamfollow back. Na anawatetea sana mitandaoni, lakini wao ikifika time ya Akothee wanakausha hivi, wanaingia mitini, wanakuja tu pale ambapo mambo yamekaa shwari. So asilimia kubwa ya comments hapa zinaenda kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu katika hawa ambao wamewataja, mkubwa pekee ambaye anafahamika alikuwa mshikaji wake ama rafiki yake wa karibu, na alikuwa anaonesha hiyo love kwa social media ni Zari the Boss Lady.
Na kampiga panga. Yaani kamtembezea.
Fagio.
Umeona, kasafisha kweli kweli, lakini kiukweli inakera. Inakera kivipi unajua? Kama mtu unamsupport siku zote, unamtetea mtu yote yule mtandaoni, labda ni mshikaji wako au ni ndugu yako, afu wewe umemfollow, afu unagundua kwamba yeye hajakufollow na unamsupport, inakuwa inakera. Kutokea kuna siku yani ni mshikaji, yani unaona hivyo, yani mwanangu sana, afu mimi nimemfollow, unajua nakuja kuona yani kuna mshikaji yeye hajanifollow na mimi nikamfollow hapo hapo. Yani inakuwa sometimes inakuwa sio kitu kizuri sana kama mwenzako anakusupport, umeona, anakuunga mkono, kuna haja pia na wewe afu ni washikaji. Yeah, kwa hiyo ndio maana mimi namuunga mkono kwa ambacho amekifanya, kama kweli watu wanamfanyia hivyo, sio kitu kizuri by the way.
Sawa, ona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.